Bwana Mwindi, jambo ni jambo.
Sema ndugu yangu. Poa kabisa.
Gemu imetamatika, hatimaye watoto wa Tanga wamelala.
Unajua kutokana na kiwango hichi hamna mtu anaweza kutoka, yaani hamna mtu anaweza kusalimika.
Yeah. Kiwango cha Simba hivyo bana. Simba
Yaani sasa hivi sisi tunafundisha mpira, hizi timu tunazocheza nazo tunawafundisha mpira kutokana na kiwango ambacho kipo sasa hivi. Kwa hiyo tunatoa darasa, kwa lugha nyingine niseme tunatoa darasa.
Darasa huru.
Sasa hilo darasa tunaenda kulitoa tena Jumapili kwa walambalamba.
Jumapili zile ya Tanga. Lamba lamba. Ibenge bana goli.
Hamna cha Ibenge wala cha wala nani, hamna cha Ibenge wala cha nani.
Mtaalamu wa soka huyo.
Hii timu haishikiki.
Hiyo Simba bana.
This is Simba. This is Simba ndio hii.
Moto.
Moto moto.
Bana, historia haikubebi katika uwanja wa Chamazi pale Azam Complex. Hii unaenda nayo vipi?
Kivipi hainibebi?
Yaani historia haikubebi ule uwanja, kila ukiutumia ukikutana na Azam unapoteaga poteaga hivi.
Mimi sidhani kama nimeshawahi kucheza na Azam uwanja wa Chamazi, kwa sababu uwanja ambao mara zaidi tunacheza na Azam unakuwa uwanja wa Mkapa.
Ukapotea.
Sasa safari wao sio wamepeleka kule, tutadili nao huko huko, yaani tutadili nao huko huko tena wamefanya vizuri, ili kama tukiwapiga wajue kwamba kweli wamepokea kipigo cha uhakika, wanastahili kipigo.
Wamepeleka kule nyumbani. Wamepeleka uwani.
Sisi hatuna shida uwanja wote, hata baharini watafute uwanja tutapiga nao.
Bana, mbaya yenu Nasoro Saadun game ya jana dhidi ya Singida Black Stars alikuwepo kwenye pitch.
Sasa kama kuwepo kwa, unajua, ngoja nikwambie, unajua Simba mnyama ya sasa hivi na wakati uliopita usilinganishe.
Simba. Kabisa.
Hapo ndio nie waandishi mnapokosea kwamba Simba ya sasa hivi ni ya moto. Simba ya sasa hivi ni wachezaji ambao wanajituma. Huwa kila siku naongea kwamba wachezaji ambao wanajituma kweli wanaitetea nembo hii ya Simba, ndio kitu ambacho tunaua tunatakaga sisi, na hicho kinatekelezwa sasa hivi.
Wale wa zamani tuseme walikuwa wajitume.
Wengine si walikuwa maduka, unajua, usinichokoze, unajua shida nini? Ngoja nikwambie, niwe mkweli kwamba wachezaji wa zamani walikuwa wanatumika na mtu wa afya wa akili,
Afya ya akili.
si umenielewa hapo?
Lakini hiyo zamani tunazungumzia tu hapa msimu umeanza.
Sasa si ndio alikuwepo? Sasa ndio hiyo mimi nasema, kwani watu, lakini dirisha dogo ndio ambayo imebadilisha timu.
Kina Kante wale wale. Ndio ambalo limekuja kubadili bana.
Usajili kweli wa dirisha dogo imelipa ndugu yangu, imelipa na tumeridhika.
Mmeshajipata bana.
Sasa hivi tunachosubiri mwekezaji wetu Mo Dewji atujengee uwanja, basi ilichobaki yaani hicho tu.
Limeisha. Baada ya kufika basi.
Basi nye hizo ndio hiyo ubabaishaji mimi sitakagi.
Mmebabaishwa wana Simba.
Ubabaishaji huo mimi wa Jeruti ndo sitakagi.
Kumbe yule ni mbabaishaji.
Yule ni mbabaishaji mkubwa.
Usiniambie.
Sisi huo ubabaishaji sisi hatutaki. Tunataka ukweli, propaganda hatutaki.
Kumbe yule alikuwa mchongo tu, sio kweli.
Unajua Irizar leo toka mwaka jana inaimbwa, mara anapiga picha naye hivi, mara hivi, mara hivi, akieleweki. Mara anasema iko kwenye maji, sio bill of landing anayo, sio nini. Mtu anaulizwa bwana, okay, kama bill of landing unayo, tarehe gani inashuka hiyo Irizar bandarini? Anasema hana jibu. Sasa mtu kama huyo mbabaishaji utamuelewa? Mimi simuelewi kwa ujumla.
Anaibabaisha Simba.
Leo mara hata kofia kashindwa kutoa. Huyu mdhamini gani bwana? Hata skafu kashindwa kutoa.
Bana, kupitia mitandao ya kijamii tofauti tofauti tunaziona posti ambazo zinahusiana na Mohamed Damaro, mchezaji wa Yanga ambaye wanasimba walipeleka malalamiko kuhusiana na sio raia wa Tanzania, ambaye atakuwa ni mchezaji wa 13 kwa klabu ya Young Africans, ambao shirikisho linatambua wachezaji 12 wa kigeni.
Unaitwa nani? Naitwa Medi. Umesikia Medi?
Ndio.
Sisi hii swala la kwenda na Damaro wamelitaka nyuma mwiko wenyewe.
Nyuma mwiko wenyewe.
Nyuma mwiko wametaka wenyewe.
Tuweke bayana.
Ehe, ngoja niweke bayana kwamba ile goli ambalo tulizulumiwa nao pale Zanzibar bado tuko nalo.
Mlidhulumiwa. Unguja hapo.
Bado tuko nalo. Yaani limetumiza sana kwa sababu ilikuwa haki yetu, tumezulumiwa.
Sasa tunapita na huyu Damaro.
Damaro.
Huyu yani huyu tutakuwa naye mpaka kieleweke. Kwa sababu zile pointi tatu zetu tutapata kutoka huyo huyo.
Huyo huyo Damaro.
Huyo huyo ndo atatupa pointi zetu tatu.
Damaro atatoa pointi tatu.
Kama unajua mimi kila siku naongea kwamba bodi ya ligi mabosi wao, bodi ya ligi ya Tanzania mabosi wao ni nyuma mwiko.
Unasema?
Bodi ya ligi ya Tanzania mabosi wao
TPLB.
Bosi wao nyuma mwiko.
Bosi wao Yaani uko na maana gani?
Wale ndio mabosi, yani kitu ambacho wanaelekezwa na mabosi wa nyuma mwiko bana.
Kumbe yale ni maelekezo bana.
Sasa nini? Sasa kama sio maelekezo nini?
Wanalia
Sio kama maelekezo nini?
Tumetoa sare tatu back to back bodi ya ligi.
Hiyo sio uamuzi wa mwamuzi wa kwanza ambao unaenda against Simba. Maamuzi mengi yameenda against Simba. Tukianza kuongelea tutakesha mpaka asubuhi hapa.
Morrison mlishinda bana.
Sawa tulishinda, lakini unajua ndio hapo mimi ninaposema kwamba wakati ule na huu ni tofauti.
Simba imeamka bana.
Simba imeamka na bodi ya ligi imeamka kuwa mabosi wao wameweka nyuma mwiko. Ndio maana nasema uamuzi waliotoa wao sisi hatujaridhika, tutaenda mpaka kasi. Kieleweke.
Kieleweke huko huko.
Na huu ujumbe mimi nawatumia viongozi wangu kwamba wasikate tamaa. Haki ipo, tutapata, tuelekee kasi.